Kila mtu alikuwa anatumia njia yake.
As we are here, we are warriors.
Tunapokuwa mahali hapa, sisi ni mashujaa, sisi ni wanajeshi,
We are soldiers. We are fighting
tunapigana kwa ajili ya imani ambayo iko ndani yetu.
for the faith we have. And that in the book of Timothy, the Bible says, "I have fight a good fight.
Na katika kile kitabu cha Timotheo, Biblia inasema, nimepigana mapigano mazuri,
I have finished everything that I should finish."
nimemaliza kila kitu ambayo nilitakiwa mimi nimalize.
You understand? There is a fight you need to fight.
Unaelewa? Kuna mapigano ambayo unatakiwa wewe upigane.
We are in the same church, in the same building, in the same altar,
Tupo katika kanisa moja, katika jengo moja, katika madhabahu moja, lakini bado njia zetu zote ziko tofauti.
but yet our ways are different. Tell your neighbor our ways are different.
Mwambie jirani yako kwamba njia zetu ziko tofauti.
Tell your neighbor our ways are different.
Mwambie tena njia zetu zipo tofauti.
Tell your neighbor our ways are different.
Mwambie tena hivyo hivyo, njia zetu zipo tofauti.
Tell your neighbor our ways are different.
Mwambie tena njia zetu ziko tofauti.
Continue there.
Naomba uendelee kusoma.
Mm-hmm.
Wala hawakokozi sauti zao.
Mm.
Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake.
Listen very carefully. Read there again.
Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake.
There is no anyone who pushes the friend
Hakuna yeyote ambaye anaweza kumsukuma mwenzake kwa sababu wako katika njia tofauti.
because we are in different ways. I'm telling you, I'm telling you, when you see a person, an individual, a human being, taking you down, you need to understand very carefully.
Nawaambia, ninawaambia, unapokuwa unamuona mtu, yaani mtu tu mmoja ambaye ni binadamu anakushusha wewe chini, unahitaji kuelewa kwa makini, yeye sio tu ni binadamu, lakini kuna mpango wa shetani.
He is not just a human being, but there is a satanic plan. There is a satanic plan.
Kuna mpango wa shetani.
There is no any man
Hakuna binadamu yeyote anaweza kukushusha wewe chini, lakini shetani anaenda kutumia watu ili wewe uweze kushuka chini.
who can take you down. But the devil is going to use people so that you may go down. That the Bible says, any one of them, they were not able to push each other
Na Biblia inasema kati ya kila yeyote walikuwa wanashindwa kwenda, yani walikuwa wanashindwa kusukumana kwa sababu walikuwa katika njia tofauti.
because they are in different ways. Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
You hear people say bad things about you, and then you go.
Unasikia watu wanaongea vitu vibaya kuhusu wewe na bado yani na baada hapo unakuwa umetulia.
You need to understand that there is a satanic power
Unahitaji kuelewa kwamba kuna nguvu ya kishetani katika wale watu.
in those people. Many people, they do not understand.
Watu wengi hawaelewi, yani kwa kusikia tu neno kutoka kwa mtu inaweza kukufanya wewe yani kisaikolojia, kimwili, hata kiroho inakuua.
Just hearing a word from a person, it can affect you psychologically, physically, and spiritually. It kills you. Comes a person and he says to you, You have nothing.
Inakuja mtu anasema kwako wewe huna kitu, yaani Mungu unayemtumikia yeye hana kitu.
The God you are serving is nothing." You need to hear, not to listen.
Unahitaji kusikia, lakini sio kumsikiliza.
Many people, they are very capable in listening.
Watu wengi yani wana uwezo wa kusikiliza.
Even if it's a lie, they just listen.
Hata kama ni uongo wao wanasikiliza.
It is from the devil, they just listen.
Yaani hata kama kinatoka kwa shetani wao wanasikiliza.
This is why Job said to her wife,
Yaani hii ni kwa sababu Ayubu alimwambia mke wake, na Ayubu alisema wewe ni mwanamke mjinga.
and Job said, "You are a foolish woman." Because Job was having a capacity of just hearing and not listen.
Kwa sababu Ayubu alikuwa na uwezo ya kusikia na sio kufuata.
He understood, if I listen her, on the last day, I will go to Jehannam.
Alimuelewa, na kama nikimsikiliza yeye, yaani katika siku ya mwisho nitaenda jehanamu.
And he said, "You are a man, the foolish woman," because she did not understand.
Na akasema wewe ni mmoja wa wanawake wajinga, kwa sababu alikuwa haelewi.
She was not just a woman, but it was a devil in her life.
Yaani hakuwa tu mwanamke, lakini alikuwa ni shetani katika maisha yake.
Many people you have been listening to,
Watu wengi mlikuwa mnawasikiliza, wanashusha maisha yenu chini.
they are taking your life down. A person who listens controls your life.
Huyo mtu unayemsikiliza anashikilia maisha yako.
If there is a person who you listen, he controls you.
Kama kuna mtu ambaye unamsikiliza anashikilia maisha yako.
On the other side, when we listen God, he controls our life.
Katika upande mwingine, tunapokuwa tunamsikiliza Mungu, anashikilia maisha yetu.
He leads our life.
Anatuongoza maisha yetu.
This is why you find people coming to church, yet they can sleep.
Hii ni kwa sababu unakuta watu wanakuja kanisani na bado wanalala.
There is a voice They hear.
Yaani kuna sauti ambayo wanaisikia, na hiyo sauti inaongea na wao, wewe hapo huwezi kuelewa chochote, wanalala tu, yaani wanasinzia kanisani.
The voice says to them, you cannot understand anything. They just sleep. They are dozing in the church. Other people, they are receiving.
Watu wengine wanapokea lakini bado wanalala.
And they are sleeping. It is because there is a voice inside their hearts, and it blocks them.
Ni kwa sababu kuna sauti ndani ya moyo wao ambayo inawafanya, inawashusha chini.
It takes them down. They have not passed through a way.
Hawajapita katika hiyo njia, hawajapita katika njia ili waweze kuelewa yaani mipango au mikakati ya shetani.
They have not passed through a way so that they can understand the strategies of the devil. I'm here to tell you, the devil is a liar.
Nimekuja kuambia, yaani shetani ni muongo, shetani ni muongo.
The devil is a liar. We are going to fight him today.
Tunaenda kumpiga leo, tunaenda kumpiga leo, tunaenda kumshusha chini.
We are going to fight him today. We are going to take him down. All the satanic altars,
Yaani vitu vya madhabahu za mashetani yote tunaenda kuzishusha chini.
we are going to break them down. I decree a word over you.
Ninawatangazia leo, tunaenda kumpiga shetani, tunaenda kupigana na juu ya giza, tunaenda kupigana na laana ambazo zinakuja kinyume na maisha yetu.
We are going to fight the devil. We are going to fight on the darkness. We are going to fight on the curses that are coming against our lives. Oh, 2017, we are going to make it.
Yaani mwaka 2017 tunaenda kufanikiwa katika biashara zetu, tunaenda kufanikiwa katika familia zetu, tunaenda kufanikiwa katika ndoa yetu, tunaenda kufanikiwa.
In our business, we are going to make it. In our families, we are going to make it. In our marriage, we are going to make it. I say over you, I declare over you, I announce over you, it is a time.
Ninawaambia juu yenu, ninawatangazia juu yenu, ninawatangazia juu yenu, ni wakati wetu sasa, ni wakati wetu sasa, ni wakati sasa tunaenda kufanikiwa.
It is a time. It is a time. We are going to make it out. If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari, piga makofi kwa Yesu.
If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari,
If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
piga makofi kwa Yesu.
Somebody. They go.
Naomba uendelee,
Waendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha.
Listen very carefully. Start there. Start there.
naomba uanze tena.
Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake,
Then they go forward.
Wanaenda mbele, kila mtu katika njia zake.
Everyone in his way. Hallelujah. It is not a way of a family. It is not a way of a family.
Sorry.
It is not a way of a family.
Yaani sio njia tu ile ambayo wanatumia moja,
It is a personal way.
yaani hiyo ni njia ya kila mtu, yaani peke yako wewe kama wewe.
Yourself. The Bible says they go forward.
Biblia inasema walikuwa wanaenda mbele, yaani kila mtu kwa njia yake.
Everyone in his way. Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu, una njia yako na mimi na njia yangu.
You have your way, and I have my way. There is a time I am in pain.
Kuna muda nipo katika uchungu na kuna muda na wewe uko kwenye uchungu.
There is a time you are in pain. You need to understand.
Unahitaji kuelewa, kuna muda niko chini, kuna muda wewe uko juu, kuna muda wewe umeinuliwa, kuna muda unashushwa chini.
There is a time I am down. There is a time you are up. There is a time you are raised. There is a time you are taken down. You need to understand the seasons, the time that you are passing through, the way which you are going.
Unahitaji kuelewa, yaani msimu na muda ambao wewe unapita kwenye njia ambayo unayopita wewe, hautashuka chini.
You will never come down. The devil will never take your life down.
Yaani shetani hatakushusha wewe chini, kwa sababu kuna kitu ambacho kimewekwa ndani yako.
Because there is something imparted in your life. And when you see it, you understand where I'm going.
Unapokiona unaelewa wewe unaenda wapi, unaelewa kwamba wewe uko wapi sasa hivi, unaelewa wewe umetoka wapi.
You understand where am I? You understand where I'm coming from. So the devil, in every system that he raises, he will never keep you down.
Kwa hiyo shetani ni katika kila mfumo ambaye ameinua hata kushusha chini, kwa sababu unaelewa yaani kile anachotaka kukifanya,
Because you understand what he's trying to do. Hallelujah. He will never take you down.
hata kushusha chini tena.
After that, you need to understand, what is my way?
Baada ya hapo unahitaji kuelewa, je, mimi ni njia gani? Njia yangu ni ipi?
Ask your neighbor, do you know your way?
Muulize jirani yako, unajua njia yako?
Ask your neighbor, do you know your way?
Muulize tena, unajua njia yako?
Ask your neighbor, do you know your way?
Muulize tena, unajua njia yako?
Ask your neighbor, do you know your way?
Muulize tena, unajua njia yako?
Ask him or her again, do you know your way?
Muulize tena, je, wewe unajua njia yako?
Hallelujah. Continue there.
Naomba uendelee.
hujifanyizia njia kwa nguvu katika silaha.
They make a way.
Walifanya njia wao wenyewe,
Themselves. Hallelujah. They make a way.
walifanya njia wao wenyewe,
Themselves. At the center of weapons.
yaani kwa kutumia silaha.
No, at the center of weapons. Katikati ya silaha.
Katikati ya silaha walifanya njia.
They make a way. Do you know why they make a way?
Unajua kwa nini walifanya njia?
Because they understand where they are going without a system, without a way, without order.
Kwa sababu wanaelewa kule walikuwa wanaenda bila kuwa na mfumo, bila njia, bila hata nani kupewa nani kupewa maelekezo,
You will never make it in your life.
hautafanikiwa katika maisha yako.
You need to understand very carefully.
Unahitaji kuelewa kwa makini, ni wakati unahitaji kuelewa.
It is time. You need to be very careful. The devil has been taking you down.
Hawatakushusha chini.
The devil has been taking you down.
Shetani amekuwa anakushusha chini kwa sababu anajua anapokuja
Because he knows when he comes, you will not have faith.
wewe unakuwa huna imani, haumwamini Mungu.
You will not believe in God. Believe in God.
Kuamini kwa Mungu, kuamini katika Mungu ni katika kila hali.
Believe in God in every situation. When you are down, believe God.
Unapokuwa chini unaamini Mungu, unapokuwa juu unatakiwa muamini Mungu.
When you are up, believe God. Hope in Christ.
Yaani kuwa na matumaini katika Kristo.
There was a time, this
Kuna muda wezi pale msalabani, mmoja alimwambia Yesu, ulisema wewe ni mfalme wa ufalme wa wafalme,
on the cross, one said to Jesus, he said, "You are the king of kings. Save yourself now."
Jisaidie sasa mwenyewe.
He did not understand the way.
Hawakuelewa njia.
Another thief said to Jesus, "Please remember me in your kingdom."
Na mwizi mwingine akamwambia Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako.
He said, he humbled
Na akasema, alikuwa akajishusha kwa sababu kulikuwa kuna matumaini ndani yake, na alielewa yani yeye yani kipi kinaenda kutokea kama ataenda kuvumilia, yani ile nafasi.
because there were a certain hope in him. And he understands what he's going to be. If he sustains the potential. Hallelujah.
Amina.
And Jesus said, "Surely today we are going to be together in the paradise."
Na Yesu alisema yani kwamba leo tunaenda kuwa pamoja kule paradiso,
We are going to be together in the paradise.
tunaenda kuwa pamoja kule paradiso.
You have been suffering many times, but God is saying to you today, you are going to be together in the joy.
Umekuwa ukiteseka mara nyingi, lakini Mungu anasema kwamba leo tunaenda kuwa pamoja katika furaha, tunaenda kuwa pamoja katika maisha, tunaenda kuwa pamoja katika nuru, tunaenda kuwa pamoja.
You are going to be together in life. You are going to be together in light. You are going to be together in grace. Nothing can take you down because there is a favor that is taking you up.
Hakuna kinachoweza kwa hiyo kuna upendeleo ambao
If you are ready, can you clap your hands? Clap your hands. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Tell your neighbor, God knows you.
mwambie jirani yako Mungu anakupenda.
Tell your neighbor, God knows you.
Mwambie jirani yako Mungu anakupenda.
Tell your neighbor, God knows you.
Mwambie tena Mungu anakupenda.
Anakujua.
Tell your neighbor, God knows you.
Anasema knows, hapa anasema anakupenda.
Tell your neighbor, God knows you.
Kasema knows, yani anakujua. Sasa haya mambo
Tell your neighbor, God will never leave you.
Mungu hataweza kukuacha.
Mungu hawezi kukuacha.
Tell your neighbor, God will never leave you.
Mwambie pia jirani yako Mungu hataweza kukuacha.
He will be there for you.
Atakuwa hapo kwa ajili yako.
He will be there for you.
Atakuwapo kwa ajili yako.
Atakuwa hapo kwa ajili yako.
If you believe, can you clap your hands?
Kama unaamini piga makofi.
If you believe, can you clap your hands?
Kama unaamini piga makofi kwa Yesu.
Somebody, can you clap your hands?
Bado sisikii, piga makofi kwa Yesu.
Shout, shout, shout the hand of faith.
Piga makofi.
Shout the hand of faith. Shout the hand of faith. Glory
Utukufu
belongs to God alone.
unamilikiwa na Mungu.
When he raises you, there is a plan.
Anapokuwa amekuinua kuna mpango.
When he takes you down, there is a plan.
Anapokushusha chini na yenyewe kuna mpango.
You are poor.
Ukiwa maskini, wewe ni maskini ili wewe uende kuwa tajiri.
You are poor so that you may become rich. You are cursed. You are cursed so that you may be blessed.
Na umelaaniwa ili wewe uende kubarikiwa.
You are in darkness so that you may be light.
Kama uko kwenye giza ili wewe uende kuwa kwenye nuru.
Life is good because of problems.
Maisha ni mazuri kwa sababu ya matatizo.
There is no good life without problems.
Yaani hakuna maisha mazuri bila matatizo.
Hallelujah. Life is good because of problems.
Yaani maisha ni mazuri kwa sababu ya matatizo.
Without the problems, life will never be good.
Yaani bila matatizo maisha hayawezi kuwa mazuri.
Everything will be normal.
Yaani kila kitu kitakuwa kime sawa.
But life is good because of problems.
Lakini maisha ni mazuri kwa sababu ya matatizo.
We are poor so that we may become rich.
Sisi maskini ili sisi tuende kuwa matajiri.
I'm telling you today, I prophesy over you.
Ninawaambia leo, ninakutabiria leo, yaani wewe ni maskini leo ili wewe kuwa tajiri.
You are poor now so that you may become rich. 2017, it is the year of transformation.
Yaani mwaka 2017 ni mwaka wa mabadiliko.
It is the year of transformation.
Ni mwaka wa mabadiliko.
It is the year of favor.
Ni mwaka wa upendeleo.
You are not going to be the same.
Hautakuwa kama ulivyokuwa.
God is going to raise you.
Mungu anaenda kukuinua.
God is going to heal you.
Mungu anaenda kukuponya.
God is going to change you.
Mungu anaenda kubadilisha.
God is going to bring grace upon your life.
Kuleta neema juu
Can I have a worship song?
Naomba mwimbo wa kuabudu.
Worship song.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza